Wananchi wa jiji la Dar es Salaam wametakiwa kuendelea kutoa ushirikiano na jeshi la polisi ili kuliweka jiji katika hali ya usalama. Hayo yamesemwa na aliyekuwa kaimu kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam DCP Lucas Mkondya, ambaye kwa sasa anakwenda kuwa kamanda wa polisi mkoani Mtwara.
Kwa hiyo niwachukue fursa hii kuwashukuru sana. Mimi nimepata uhamisho, naenda kuwa kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara. Hapa atakuja kamanda mpya ambaye ameteuliwa, anaitwa Kamanda Mambo Sasa. Ningewaomba wananchi wote kwa pamoja na nyinyi waandishi wa habari, mpe ushirikiano kamanda huyu kama ulivyonipa mimi, ili tuendelee kuliweka jiji la Dar es Salaam katika hali ya ushwari. Kwa hiyo nawashukuru sana, lakini pia nitakuwa Mtwara. Mimi najua nguvu ya media. Nitakuwa nawapigia simu, mnisaidie kutoa taarifa ya kazi za polisi katika mkoa wa Mtwara zitakapokuwa zikifanyika. Lakini pia nitawakaribisha Mtwara mkija, msisite kuja kwenye ofisi ya kamanda pale, kule wanasema Mtwara kuchele. Basi karibuni sana Mtwara. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Aidha, Kamanda Mkondya amesema yeye kwa sasa wakati anaondoka na kuelekea huko Mtwara, kwa jiji la Dar es Salaam ana uhakika hali yake iko shwari na ni salama.
Dar es Salaam mimi naiacha ikiwa katika hali ya ushwari kubwa kabisa. Kuna uhalifu mchache tu unatokea, vitu vichache, matukio machache machache yanatokea hapa na pale, lakini kwa ujumla Dar es Salaam ni shwari. Lakini jiji kubwa kama hili haliwezi kukosa changamoto. Zipo changamoto za mambo ya baadhi ya wanasiasa, lakini pia zipo changamoto za baadhi ya wananchi wetu ambao hawataki kutii sheria bila shuruti. Lakini pia zipo changamoto kubwa za watu za matumizi makubwa ya vyombo vya usalama barabarani. Na baadhi ya wananchi wao sheria kama nilivyosema hawataki kuzitii japokuwa wanazifahamu. Kwa hiyo lakini ni kamanda mshupavu, kamanda mwenye uelevu mkubwa, mwenye weledi mkubwa. Najua hizi changamoto tutaweza kukabiliana nazo kikamilifu.
Hata hivyo, Kamanda Mkondya amesema jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limeendeleza kufanya misako na operation kali, ambapo kuanzia tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka 2017 mpaka tarehe 24 ya mwezi wa 8 mwaka 2017 limefanikiwa kuwakamata jumla watuhumiwa 130 kwa makosa mbalimbali ya kiuhalifu.
Watuhumiwa hao wanajihusisha na makosa mbalimbali ikiwemo unyang'anyi wa kukaba, uvutaji wa bangi, utapeli, wizi wa maungoni, kucheza kamari, pombe haramu ya gongo, lakini pia kubuguzi abiria katika vituo vya mabasi.